Za uamsho huwa zinakuwa zimebeba mambo makuu kama matatu. Jambo la kwanza ambalo huwa limebebwa katika nyakati za uamsho au katika roho ya uamsho, huwa imebeba uwepo wa Mungu. Yaani tunazungumzia utawala na umiliki wa Mungu juu ya mtu au juu ya eneo au juu ya vitu. Uwepo wa Mungu. Kwa uamsho unapokuja mahali popote, ujue kuna uwepo wa Mungu ambao unarudi tena. Mbili, huwa imebeba neema zaidi, yaani nguvu ya utendaji kazi ya kiungu isiyotegemea hali ya mwanadamu. Uamsho unapokuja sehemu yoyote au juu ya mtu yoyote, unakuja na neema zaidi, nguvu ya utendaji kazi ya kimungu isiyotegemea hali ya mwanadamu. Na kitu cha tatu ambacho uamsho huo umebeba ni kibali au upendeleo. Wakati wowote Mungu anapoachilia roho ya uamsho, huwa anaachilia na kibali kwa watu. Haya mambo yote matatu ni ya msingi sana kwa mtu ambaye anatembea na roho ya uamsho. Kutembea katika